Kusema kwa sababu ya dhuluma. Haya mambo ya dhuluma yananikera sana. Hebu fikiria hivi, kwa mfano, mzee kama Dr. Slaa, mzee wa miaka 76, amekuwa mbunge miaka 15, amekuwa katibu mkuu wa Chadema, amekuwa balozi, unamkamata kesi ambayo ina dhamana, unatumia mahakama kumkandamiza. Yule mzee kwa umri wake, mimi nimeenda kumuona Segerea, ni mzee sana, miaka 76. Hivi akikufia Rais Samia, unamtoaje? Unawaambiaje watu kwamba amekufa tu, kifo chake natural? Wewe umemshikilia ndani. Leo ukaamka wakakwambia Dr. Slaa is no more akiwa gerezani. Unamtoaje? Unawaambiaje Watanzania? Kwa haya mambo haya sisi wengine tunayasema ili watu wajue kwamba uonevu ni kitu kibaya. Hebu fikiria wewe ukionewa. Na huu uonevu ndio unaendelea matabaka kwenye nchi hii. Kuna watu ambao wakikosea hawaguswi, wengine hawajakosea wanaguswa. Matabaka kwenye matibabu, matabaka kwenye elimu. Elimu anayosoma mtoto wako sio elimu anayosoma mtoto wa waziri. Matibabu unayotibiwa, ukienda kituo cha afya tulichokiacha hapo, kunguni tupu, hakuna madawa. Alikuwa anazungumza hapo wakili Matata, anasema mama endihikire zamani umuntu nagatuniri kuivora endi muhinana kwa sababu hakukuwa na operation. Uongo kweli? Leo Mungu kwa sababu Mungu, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akawapa watu maarifa ya namna ya kukora mkungu, wanamfanyia operation. Umeona harusi bwenda yanga kuinana omuntu. Leo endihikire mimba imefika, uchungu, mtu analeta mtu mwingine duniani, ameenda hospitali hawezi kujifungua, wanamwambia wanahitaji hela ya gloves. Amempigia mkuu wa mkoa simu, mkuu wa mkoa anamwambia kamwambie mme wako kama huna hela ya gloves, nenda mwambie mme wako akufanyie operation atoe mtoto. Alafu huyo mkuu wa mkoa amesema hivyo akiwa kwenye jukwaa la serikali, aragi senti ya mtu maskini ambaye unalipa kodi, gari anayotumia ni kodi yako, aminere akangere, anatoa hiyo kauli. Alafu mpaka sasa yuko ofisini, Rais Samia hajamuondoa. Kwa nini? Kwa sababu rais angejua kwamba kura yako ina nguvu ya kumuondoa yeye, angeshafukuza huyu mtu ili asimharibie yeye. Lakini rais hawezi kumuondoa yule kwa sababu anajua kura yako haina maana. Chenye maana ni mitutu ya polisi, ni bunduki atakazonunua, ni maji ya kuwasha. Sasa mimi na Lissu tumesema hivi na chama chetu, hatutaenda kwenye uchaguzi na hatutaruhusu uchaguzi ufanyike ambao kura yako haitakuwa na nguvu. Tunataka kura ya mwananchi iwe na nguvu ili rais akuogope wewe, asiweke watu wajinga kama Chalamila kwenye ofisi. Ili mbunge akisimama bungeni asizungumze kumpongeza rais, azungumze matatizo ya mwananchi. Sisi tuko mpakani hapa kwa sababu Kenya kura inaamua uongozi. Ruto kila siku amekalia mkaa. Komoro ale, uongo kweli? Kila siku. Na hawezi kucheza na wananchi kwa sababu anajua akicheza na wananchi 2027 inakuja hapa. Uongo kweli? Tunataka nchi ya namna hiyo, nchi ambayo ikura ya mwananchi osirali ikipigwa itaenda kwa mtu aliyepigiwa, na huyu mtu atajua nikicheza na mwananchi huyu sitarudi kwenye ofisi ya umma. Tunaelewana vizuri? Hapo polisi watafanya kazi yako, kwa sababu rais hatakubali polisi amharibie, kwa sababu anajua mimi polisi akiharibu mimi ndio nimeharibu, nitafukuzwa ofisini. Hapo rais au mbunge hatakubali bodaboda aonewe, kwa sababu anajua bodaboda akionewa mimi naondoka ofisini.
Temanyiranga mukunyerewa. Wangapi mnaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo watu wa Sirari, sisi tunasema tumeenda kwenye uchaguzi mwaka 2019, wagombea wetu wakaondolewa zaidi ya nusu. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, mnajua kilichotokea. Hangenye mwisi nyora na imwigule eti anasimama, mimi sio saizi yako tena mra tata kukusu maachira, sina muda huo. Mimi napambana na yule unayemwabudu wewe sasa. Mimi hapa nikikohoa tu maandishi ni nchi nzima. Bado ni mwako manyere. Sumache ndege tongo jikeo gichichihara. Sawa sawa. Mimi ni makamu mwenyekiti bana. Taifa wa chama kikubwa kuliko CCM. CCM wanasema ni chama kikubwa cha nini? CCM ni chama kikubwa cha nini? Cha nini? Kama ni chama kikubwa, ruhusu uchaguzi hapa tuone kati yao na sisi nani chama kikubwa. Uongo kweli? Ndugu zangu, tumesema hivi, uchaguzi wa 2020 mnajua kilichotokea. Tumekwenda 2024 mnajua kilichotokea. Nini kinakufanya uamini kwamba uchaguzi ukifanyika tena 2025 abantu bano hawatafanya waliotufanyia kwenye chaguzi zilizopita tatu? Watafanya yale yale. Uongo kweli? Bazungu baragamba iga kugizungu. Insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia zile zile na kutegemea tofauti. Yaani uno mugundu gunegetoha uraimia mahindi uronyori rigonera rimwe moka wiki wimia bila gutura kwembore itigetoha kera utegemere iga magonera sasa na abiri urinyoria, huo ni ukichaa. Wiki ngarapungue zaidi. Uongo kweli? Na sisi hatutaki kufanya hayo mambo. Sisi tunataka mabadiliko ya uchaguzi. Twende na Samia kura kwa debe. Alafu ikule hamule kamera ya Chadema ya igotemwa, TV ramulika, kila mtu anaona. 1, 2, 3, chirabarwa. Na ukigongwa uende nyumbani. Uende nyumbani. Kwa hiyo sisi ndugu zangu tumeanza hii campaign. Tutazungumza na viongozi wa dini, tutawapelekea ujumbe wetu na kuwafafanulia tuna maana gani. Tutazungumza na mashirika ya kimataifa, tutaeleza maana ya no reform no election ni nini. Tutazungumza na NGOs za ndani, tutaziomba zituunge mkono. Tutazungumza na kila taasisi kwenye nchi hii. Ulimwona mwenyekiti wetu alikuwa anazungumza na mzee Warioba. Tutazungumza na watu maarufu, tutawaomba watuunge mkono. Baada ya hapo, kuanzia mwezi wa 3 tunaanza ziara kusini. Tutakwenda kuunganisha nguvu za Watanzania, kuwaambia kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa Wasira, mnajidanganya sana. Unajua umuntu nkukuserali anajifanya na kufahamu. Na mara nyingi kwenye nchi nyingi mambo yanatokea ya machafuko kwa sababu viongozi huwa wanajifanya tumeisha wafahamu hawa, hili hawawezi kufanya. Sasa nyie, nchi hii nzima hii nchi nzima hii ina wafanyakazi 500,000 tu wa serikali. Hao ni jeshi, polisi, usalama wa taifa, wako 500,000 tu. Wako laki polisi hawa, polisi nchi nzima hawa. Hata hapo Sirari, kwani wako wangapi hapa? Kikiumana Kioruba, kikaumana Kitakasembe, kikaumana Nyansincha, kikaumana polisi watagawanyikaje? Hata ukisema mmoja mmoja kile kijiji tabana boy. Kwa hiyo acheni kucheza na Watanzania. Acheni kucheza na hasira za Watanzania. Na Bob Marley anasema a hungry man is an angry man. Mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Watu wetu wana njaa kwa sababu ni njaa ya kutengenezwa.
Nyie mnakula mnaacha chakula, watu wengine ngwitegerariga heindanyoli shilingi 10 umeona wananyoli bimena mkorobo. Nasema uongo? Hapa watu wapo hapa, wakati wengine wanamwaga kuku kuliwa na mbwa kwa kodi zenu. Mwingine anafikiria nitapataje shilingi 2000 ninunue dagaa kwenda nyumbani kwangu. Kwenye nchi yenye kila kitu. Kwenye nchi yenye kila kitu. Leo tumekuwa tunazungumza kwamba serikali haiogopi wala kuheshimu wananchi. Leo tarehe 10, jana tarehe 12, mtandao unaitwa Agam wa Saudi Arabia na chombo kikubwa cha Architect kinaitwa ACAP cha Saudi Arabia kimeandika hivi: Saudi Arabia imeitwaa bandari ya Bagamoyo ya Tanzania kuwa sehemu ya uwekezaji wake. Hii bandari ya Bagamoyo ndio bandari kubwa ikijengwa kuliko zote Afrika nzima. Inazidi bandari ya Port Elizabeth, inazidi bandari zote mnazozijua. Ndio bandari ya